MONALISA inaonekana anakerwa sana na tabia ya watu ambao wamekuwa wakimtukana huko mtandaoni kwa kuzaa watoto ambao kila mmoja na baba yake. Sasa leo kwa mara ya kwanza ameamua aandike kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha hisia zake, pengine kiasi gani anakerwa sana na maneno haya ambayo amekuwa akiyapata pale ambapo anashare picha za watoto wake. Wengi wamekuwa wakimshambulia kwamba inakuwaje, inaonekana hujatulia, umepata kila mtoto na baba yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ameweka picha hii ambayo inawaonyesha watoto wake wote, alafu akaandika, mara nyingi nikiwaposti watoto wangu, comment ninayopata kutoka kwa wanaume na wanawake ni hii: huoni haya kila mtoto na baba yake? Leo naomba nijibu hivi, sioni haya hata kidogo. Tena I'm so proud kuwa mama wa watoto hawa na kuwatangaza hadharani kwamba kila mtoto na baba yake, na baba zao wanajijua ni baba zao hasa. Ujumbe kwako ni huu, wewe unayejiona ni malaika kwamba upo kwenye ndoa na una watoto halali, jitathmini kabla hujawanyoshea kidole. Kama ni mwanaume, angalia vizuri wanao kweli ni wako. Kama ni mwanamke, usijishaue, jiulize mumeo hana mtoto nje. Sasa hii ni posti ambayo imepata reaction kubwa sana, sio tu ya mashabiki, mpaka mastaa wamekuja hapa kuonekana kwamba wameguswa, pengine na wao wamekuwa wanapitia changamoto kama hii. Labda leo MONALISA ameamua kuwasemea. Miongoni mwa hao ni Shilole, amekuja kuandika jibu konki, akatoa neno baya kidogo hapa, wamezidi kujaji maisha yetu wakati yao yanawashinda. Aunty Ezekiel kaandika wao ndio malaika wenzetu, alafu ameishia kuandika neno lingine zito hapo. Steve Nyerere ameandika wanangu mie. Grace Matata amempigia makofi na mashabiki wengine of course wamekuja hapa. Kuna huyu shabiki ameandika mimi nina watoto watano, kila mmoja na mama yake, na wanangu ninao mwenyewe na sijaoa. Cha ajabu kipi? MONALISA akamjibu kuda dadadeki. Mwingine amemwandikia na hapo umezaa na wanaume za watu wenye wake zao. MONALISA akamjibu sijawahi zaa na mume wa mtu, ila hao wanaojiita malaika wajichunguze vizuri. Amekuwa akijaribu kujibu baadhi ya comments zingine hapa za mashabiki, hata kama ameandikiwa comment mbaya amekuwa anaijibu hivyo hivyo, au vipi? So hii ni kama kuweka sawa ama kuweka wazi hisia zake juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea pale ambapo inatokea na waweka watoto wake kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua kama mama ana feel proud kuwaonyesha watoto wake, na ukizingatia MONALISA ni mtu maarufu, kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hawezi kusema anakificha kabisa. Watoto ni jambo ambalo litajulikana na mtu yoyote, lakini kitendo cha kuzaa na baba tofauti ama kila mtoto kuwa na baba yake, pengine baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu kumkosoa na kumshambulia sana kwenye akaunti yake ya Instagram. So leo ni kama ameamua kueleza kwamba na wao pia ambao wanakuwa wanamnyoshea vidole kila wakati wajaribu kujifikiria na wao, je, ni sahihi hiki ambacho wanakifanya au sio? So inaonekana kwamba ni maumivu ama ni vitu ambavyo havipendi sana MONALISA kuvisikia ama kuambiwa ama kuulizwa kwa nini pengine amepata watoto ambapo kila mtoto ana baba yake. Anyway, najua utakuwa na mtazamo wako, ama hata wewe inawezekana ni kama MONALISA, kwa maana kwamba una watoto ambao umezaa na wanaume tofauti. Pia nikaona mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.